Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema serikali imezikaribisha kampuni mbalimbali kuwekeza katika mradi wa reli ya kisasa SGR kwa lengo la kutaka reli hiyo ifanye kazi kwa saa 24. Waziri Mbarawa ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli TRC.
Bunge lililopita tulibadilisha sheria, tumeleta sheria ya open access. Maana yake ni sheria ya kuweka wazi kila mwenye mabehewa yake, kila mwenye wagon anaweza kutumia reli zetu hii sasa. Na hili sio jambo jipya, TAZARA wanafanya. Kuna kampuni mbili sasa hivi za TAZARA pale zinafanya hiyo kazi, kampuni ya Kalbash na pamoja na Inland zinatumia njia ya TAZARA na wanafanya vizuri tu na wanaongeza sana mapato. Penginevyo tunaegeza pesa nyingi kwenye SGR, mwisho wa siku kwa siku inaweza kuja kupita reli mbili au tatu, na hatutaki hivyo. Tunataka treni ziwe zinakwenda masaa 24. Kwa vile kampuni nyingi zenye uwezo tumezikaribisha kwenye sheria ile waweze kuleta rolling stocks, yani walete wagon zao, walete mabehewa aina mbalimbali, waweze kufanya kazi. Na tukifanya hivyo, ninaamini uchumi wetu hasa kwenye bandari itafunguka sana. Bandari ukienda leo kuna makontena yamejaa hapa, lakini kama kuna private sector watu mbalimbali wana mabehewa yao, wana vichwa vyao vya treni, naamini kazi ya ondoaji mizigo kwenye bandari yetu itakuwa mkubwa na bandari yetu itafunguka, itafanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya management tunayo furaha kubwa kuwakaribisha na tunaahidi kufanya kazi kwa weledi kwa kufuata sheria, taratibu na maelekezo ya bodi na kuhakikisha azma ya serikali ya kuwekeza katika miundombinu ya reli inatimia. Hivyo tunasema wajumbe wa bodi, karibuni sana TRC. Mheshimiwa Waziri, TRC ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya reli ya mwaka 2017 baada ya kuunganishwa kwa mashirika ya LAACO na TRL na kuzinduliwa rasmi mwaka 2018, ambapo bodi ya kwanza iliteuliwa tarehe 21 mwezi wa 6 2018, na hivi leo unazindua bodi ya nne toka kuundwa kwa shirika la reli.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri TRC sasa iko kwenye mikono thabiti na imefika mahala pake. Nafikiri kazi wananchi wataiona. Nafikiri uchumi wa jiografia tutaufanyia kazi yake, tutauweka kwenye heshima yake uchumi wa jiografia, na pengine itafika mahali, mgeni rasmi, uwe na wasiwasi na bandari gani itabeba mzigo utakaoshuka, kwa sababu unaweza ukawa mwingi na bandari ikashindwa kuhimili. Mgeni rasmi, nakushukuru na nakuomba unipitishie salamu zangu za dhati na shukrani zangu za dhati kabisa kwa mjenzi mkuu wa reli, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mimi naitwa Mika Ndaba.